Assalamu alaikum. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hai, wazima na kufika hapa, lakini kwa kupokelewa. Lakini pia namshukuru Kamishna wa Idara ya Utamaduni kwa kushirikiana na sisi leo kuunda ziara kuja katika sehemu za vikosi, ndugu Mrajis, maafisa wenzangu, wasanii mbalimbali wa vikosi mbalimbali. Asanteni kwa kufika hapa. Mimi nitazungumza mambo mawili. Jambo la kwanza nakushukuruni na nakupongezeni. Ukiangalia sasa hivi sanaa katika jamii yetu, sanaa kubwa zinazoongoza ni vikosi. Hilo hatuna pingamizi. Lakini pia katika hizi sanaa zetu tunapofanya tuzingatie mila na utamaduni. Ukiangalia katika kutunga nyimbo, uchezaji, hapa ndipo tunapokosea. Na ukiangalia kikosi yeye zaidi anahisi mimi nina gwanda, siwezi kufanya chochote. Jamani, sheria haina gwanda, sheria msumeno. Kwa hiyo mimi nasema yangu hayo machache, tuzingatie mila, silka na utamaduni wetu katika kufanya sanaa zetu.
Asalamu alaikum. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Baraza la Sanaa hapa. Tunaye kamishna wetu wa idara ya utamaduni pamoja na mrajis na maafisa wenzangu tulofika hapa. Ni kutoa kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwa ujio wenu. Maana tulipofika hapa mimi sijategemea kwanza kama tutakuta vikundi vyote. Tulitegemea tutakuta kikundi kimoja tu. Lakini tulipotoka huko tulikuwa tunaenda na tukitoka hapa tuna ziara tunakwenda kwengine, tukitoka kwa kwengine tunakwenda kwengine. Lakini bahati nzuri tumekuteni hapa ni nyote. Kwa hiyo tunasema ile safari yetu ya kwenda kwengine mmetupunguzia. Hilo la kwanza tunatoa shukrani. Lakini la pili, na mimi nikazie pale pale alipokazia afisa mwenzangu. Tunapotunga nyimbo zetu za kuimba kwenye taarabu, tujitahidi tufate zile mila zetu za utamaduni. Hata kimavazi. Unajua wengine wanapokwenda kwenye taarabu kila mmoja na mavazi yake. Mwingine anataka kuvaa mbano, mwingine anaweza kupasua mbele, ushafahamu eh? Mwingine akavaa tu mwenye dira lake tu zuri. Lakini ni kuombeni wasanii wetu, tujitahidi tunapokwenda kwenye nyimbo zetu zile, labda kwenye show, tujitahidi tufate zile zile mila zetu tunopewa hapa uongozi na uongozi wetu wa Baraza la Sanaa, tufate zile mila zetu, tusizikiuke. Kwanza tukianza sisi waimbaji, nyinyi mkianza kuzikiuka, wakikuoneni wale unakwenda pale kwenye mfano wenye show zao wamekukodini, mmekwenda pale, mkianza nyinyi kuvaa zile nguo zilokuwa hazina maadili, basi na wao wanaweza wakasema wao wenyewe waimbaji, ushanifahamu eh? Lakini mkianza nyie kuvaa zile nguo zilokuwa zina maadili yetu ya Kizanzibari, basi hamna shaka natamaini na wao watu wenye shughuli na nyie watakufuateni vile vile. Lakini mkikeuka nyinyi, na wao wanaweza kukeuka.
Wasanii wi hatuna zaidi ya kushukuru Mungu. Tumefika hapa salama, tumekuoneni wasanii wetu, tumefuatana uongozi wetu, kamishna wa utamaduni, mrajisi wa sanaa, Baraza la Sanaa na maafisa wenzangu. Wenzangu wote washasema maneno yote. Mimi sina la kuambieni, wengine nakukaribisheni katika wilaya yangu. Nashukuru nimewakuta wasanii wangu wapo hapa, nawaona. Haya, tunaomba sisi muendeleze mila, desturi na silka zetu za utamaduni. Hakuna jingine.
Haya, asante sana. Haya, sasa kwenye utamaduni kuna Kiswahili. Sawa? Jinsi ya kutunga mashairi, kuweka vina, kuzika vizuri fasihi zile. Tumkaribishe naye kidogo aseme. Kwenye tatizo, mtu mwenye tatizo lake aseme hapa.
Ndugu kamishna na viongozi mbalimbali wa chuo cha mafunzo na wasanii wote kwa jumla. Zaidi napenda kusema kwa upande wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar, wasanii wanapofanya sanaa zao wajitahidi watumie lugha sanifu na fasaha katika sanaa zao. Na vile vile wajitahidi wanapoimba zile taarabu zao wasitumie maneno ya kama vile wanaposema kwamba twajuana. Hiyo lugha iliyotumika kwa kweli si nzuri kwa upande wa wasanii. Wajitahidi watumie lugha ambayo nzuri na sanifu ili sanaa ipate isonge mbele kwa maendeleo ya sasa hivi na kwa baadaye.
Asante sana.
Tunaye msaidizi mrajisi, na yeye kwenye huu urajisi kuna kitu atakizungumza.
Assalamu alaikum. Mimi naomba niseme machache kwa sababu mengi najua atazungumza mrajisi hapa. Lakini tuseme kwamba zoezi hili ni endelevu na lengo la kuwatembelea maana yake ili tujuane wasanii, isiwe maana yake tunajuana tukikutana kwenye maeneo tu. Lakini pia sehemu ya vikosi maana yake ni walinzi. Sisi tunapokwenda katika maholi, katika kumbi, tukutana na wasanii ambao vikosi tunafurahi kwa sababu tunajua kwanza ulinzi upo, lakini pia tunajua kwamba nyinyi mnaweza mkusaidia sisi kazi kwa kuhakikisha kwamba taratibu zote zinafuatwa. Kwa hiyo tunafurahi tukiwa na nyinyi, lakini mengi atazungumza mrajisi, naomba nifikie hapo kwa sasa.
Msaidizi mrajisi huyo. Haya, sasa tunakuja kwenye mipango. Mipango ya wasanii, jinsi ya kutekeleza na kupanga, lakini vile na kutumia.
Sasa hizi jamani, tunashukuru sana kwanza waheshimiwa hapo. Mimi sina mengi, mengi yashamaliza kuzungumzwa, lakini isipokuwa wasanii tuna changamoto nyingi jamani. Kwanza sasa hivi sanaa imebadilika. Sanaa ni biashara, sanaa ni uchumi, sanaa ni ajira. Sasa katika kazi zetu tumekuwa kuna ukiukaji mkubwa wa mikataba huko, mnafunga mikataba kiholela. Sasa mtakuwa muwe makini mnapofanya kazi hizo. Hilo moja. Sanaa vile vile sasa hivi tuko katika ulimwengu wa kidigital. Sasa hizi sanaa zetu jamani, tubadilikeni kwa sababu ulimwengu wa sayansi na teknolojia, kwa hiyo tutumie digital kisanii zaidi. Baada ya hayo naomba sina mengi ila hayo.
Haya, baada ya kusema hayo sasa tupeleke mic upande wa pili, tuanze na mrajisi. Baadaye mrajisi atamkaribisha kamishna.
Kwanza tushukuru kabisa, nianze na shukrani hizi nipeleke kwa dhati kabisa kwa kamishna wa magereza Zanzibar ambaye yeye ametupokea asubuhi hii. Tumebadilishana naye mawazo na fikra mbalimbali karibuni kwa muda wa lisali moja. Imani yangu ni kwamba sisi tumejitosheleza na yeye amejitosheleza. Haikuwa rahisi, lakini limetokea haja kubwa sana ya idara ya utamaduni kwa kushirikiana na idara zake mbalimbali, Baraza la Sanaa na Baraza la Kiswahili Zanzibar kufanya ziara hizi. Na imani yangu mnafahamu huu ni mwendelezo na tuliahidi kwamba tutaendelea. Haikuwa rahisi kwa sababu majeshini humu kuna chain of command. Sisi ni raia, lakini Mungu ametujalia kuwa watumishi, na ndio kidogo inakuwa afadhali, lakini kikawaida inakuwa ngumu. Lakini kuna haja kwa sababu huku majeshini kunafanywa sanaa, lakini pia kuna utamaduni. Sasa hii ndo sababu kubwa kwamba lazima idara kupitia maafisa na viongozi mbalimbali lazima tufike, tuje tuonane. Sasa nikwambieni tu siri ambayo mlikuwa hamuijui. Tulipokuwa na kamishna wa magereza Zanzibar kule ofisini, katika kumweleza ratiba tukaelekezwa kufika hapa kwamba wapo wasanii na baadhi ya viongozi ambao tulihitaji kukutana nao, na ilikuwa tukutane hapa kwa nusu saa tu, alafu tuendelee katika vyombo vingine vya ulinzi KVZ na JKU. Lakini kwa heshima na taadhima tukaambiwa kwamba hapa wasanii wa vyombo vingine hivyo wapo pamoja na viongozi wao kina Sarboko hapo nawaona. Tukasema kwa sababu wapo na wasanii hapo, tukutane hapo hapo kwanza. Tutapokwenda kukutana na viongozi wengine kama ambavyo tumekutana na kamishna wa magereza, iwe at least wasanii tushapata baadhi ya fikra. Na mkuu hapa amesema na ameanza kututwanga maswali. Sasa hiyo maana yake tukasema tuhairishe, na leo niseme hiyo imehairishwa ili tukutane kwanza hapa, alafu wiki ijayo inshallah tutakwenda kukutana, yani ziara itaendelea kukutana na wakuu wenu kama ambavyo tumeanza na magereza asubuhi. Niseme kwa nini basi tunakutana? Lengo moja ni kuimarisha mahusiano yaliyopo kati ya idara pamoja na vyombo vyetu hivi vya ulinzi na usalama, na kuimarisha yale yale mahusiano ya kisanaa na utamaduni. Hatuna maeneo mengine kwa upande wetu sisi, labda mambo mengine mnavyojua kwenye majeshi yenu. Sisi ni swala la sanaa na utamaduni.
Nyote na kutambueni kuwepo kwenu. Wengine husema tunatambua uwepo wa fulani. Sisi Waswahili hatutaki tutumie neno uwepo, lakini tunasema kuwepo kwa fulani. Tunafahamiana eh? Kwa hivyo na sisi tuanze kujibidiisha, ikiwa nataka kusema fulani basi useme uwepo wa fulani, lakini sema kuwepo kwa fulani. Kama vile ambavyo mara nyingi mwalimu wetu hapa ndugu Mikidadi huwa anatufahamisha mara nyingi na kutuelimisha kwamba usiseme mimi naitwa fulani, bali sema mimi jina langu fulani. Na anasema kwa sababu unaposema naitwa, kama kwamba silo jina lako, ni watu wanakunasibisha tu. Tunafahamiana? Kabila fulani bi fulani ambaye kwa jina jingine anaitwa, kwa hivyo si jina lake hasa. Tumeelewana eh? Kwa hivyo tunanabisha sana. Lakini vile vile Baraza la Kiswahili kwa sababu lipo, halikadhalika nao hutuambia kwamba haipendezeshi kwa Mswahili akasema kwa majina naitwa. Hakuna lugha hiyo, isipokuwa kuna kwa jina fulani au jina langu fulani. Sema kwa majina naitwa. Tumeelewana nafikiri eh? Hii ni lugha nyingine ambayo haiko katika misingi ya lugha ya Kiswahili fasaha. Baada ya utangulizi huo, niseme kwamba asubuhi ya leo tulifika hapa tukakutana na kamishna wa mafunzo pamoja na uongozi wake mkuu. Tumezungumza tulizungumza, na alhamdulillah kwa dhati kabisa tunamshukuru kupita kiasi, kwa sababu kwanza kamishna ni muelewa, katufahamu, katupokea, na yale yote ambayo tumezungumza naye basi kayakubali na kuyafiki, bali na kutuunga mkono zaidi kwamba mengine tulikuwa tunayazungumza tayari hapa mafunzo yameshaanza kufanywa kazi. Kwa hivyo hili kwetu sisi limetupa faraja ya hali ya juu. Kwa hivyo tunamshukuru sana yeye, tunampongeza yeye, lakini vile vile tunakupongezeni kikosi au vikosi vya mafunzo, lakini na vikosi vingine mbalimbali vya SMZ. Nasema hivi kwa sababu huko nyuma tayari tuliwahi kupitia baadhi ya vikosi, tukazungumza, tumeona namna gani vikosi vilivyo makini zaidi kuliko katika sehemu nyingine yoyote ile hapa kwetu Zanzibar. Kwa hivyo tunakushukuruni sana na tunaendelea kukupongezeni siku hadi siku. Ndugu viongozi pamoja na wasanii, katika ziara yetu hii ya leo tuna mambo mawili mpaka matatu kuyazungumza. Jambo la kwanza ni jambo la kawaida. Sisi idara ya utamaduni, Baraza la Kiswahili yani BAKIZA, Baraza la Sanaa yani BASFU ufupisho wake, pamoja na ofisi ya haki miliki, sote kwa pamoja ambao tuko katika sekta ya utamaduni tuna wajibu kuwapitia wasanii wetu mbalimbali Zanzibar, tuna wajibu kuwapitia wajasiriamali wetu mbalimbali Zanzibar siku hadi siku, ili kuona maendeleo, ili kusikiliza changamoto. Lugha siku hizi, zamani tukisema matatizo, lakini siku hizi watu wanapenda sana kutumia nini? Changamoto. Huu ni wajibu wetu, ni jambo ambalo kwetu sisi ni la lazima. Tumekuja kwa sababu hivi karibuni, na kila mmoja anafahamu kwamba kile kifika Januari 12 tunakuwa na sherehe za mapinduzi ya Zanzibar, tunasherehekea. Na katika sherehe hizi kwa kawaida huwa hazinogi sherehe, si sherehe tu za mapinduzi, sherehe yoyote hainogi ikiwa watu wa vikundi mbalimbali vya sanaa pale hawapo. Manake kunoga kwa sherehe, basi vikundi hivi vya sanaa ndivyo vilivyo mstari wa mbele katika kuinogesha sherehe yoyote. Sasa msingi huu tumesema kwamba tukupeni taarifa na mapema. Hatusemi kwamba vikundi vyote vitashirikishwa, lakini bila shaka tunatarajia hata kama ni kikundi kimoja kitafanya nini? Kitashiriki au kitashirikishwa. Maanake tunakuwa na ratiba ndefu pale idarani, tunakuwa na vikundi chungu mzima na kila kikundi nataka tukishirikishe, lakini hakuna muda wa kufanya hivyo. Kwa hivyo tunakuombeni sana, Kile kikundi ambacho kitapata fursa ya kushirikishwa basi kijiandae vizuri na kishiriki katika hali ya umakini zaidi, hasa ikizingatiwa kwamba hivi ni vikundi vinavyotoka katika vikosi vya Jeshi la Ulinzi Zanzibar. Tunafahamiana eh? Kitu muhimu sana, manake vikosi vyenu au vikundi vinavyotoka hapa ni vigezo kwa taifa zima, ni vigezo kwa walioko nje, lakini vigezo kwa taifa, lakini ni vigezo kwa Tanzania nzima. Kwa hivyo hili jambo hili tunakuombeni sana kwamba kile kikundi ambacho kitapata fursa hii basi kihakikishe kwamba kinashiriki katika utaratibu ambao unakubalika, kiwe makini hasa katika masuala ya nidhamu, hasa katika masuala ya mavazi, hasa katika masuala ya lugha. Yametajwa mambo hayo, na jambo la lugha huwa tunalizungumza mara nyingi kwamba tunapotunga mashairi yetu aina yoyote, ikiwa nataka kuingiza kwenye ngoma zetu, ikiwa nataka kuingiza kwenye tarabu yetu, basi ile lugha iwe ni lugha inayokubalika, tukifahamu kwamba Wazanzibari tuna mila zetu, tuna silka zetu, tuna desturi yetu, lakini kwa ujumla tunachunga maadili yetu. Kwa hivyo ile lugha iwe ni lugha inayokubalika. Tunafahamiana nafikiri eh? Kwa hivyo jambo hili ni jambo muhimu sana, na ndio maana katika ziara zetu siku hizi tunapenda sana vile vile kuhakikisha kwamba tunatembea na wenzetu wa Baraza la Kiswahili, kwa sababu wao wanajaribu kutuelimishia watu vile vile kwamba jamani, tutumieni lugha ambayo ni Kiswahili fasaha.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.